Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Wana wamechanjwa wanapata. Hata hizi chanjo zingine tunazochanja Tanzania, watoto wanalipukaga surua, tunaanza mshike mshike. Unachanjwa TB, unakuja kuibuka una TB. Haya ni mambo jamani ya kisayansi, seroconversion. Hebu semeni seroconversion kwanza. Maana kuna watu wameibuka kule ni maprofesa, ni madokta, wengine ni ma PhD, wengine talalila filimbi. Kuna habari za seroconversion, wangapi wame seroconvert? Hakuna chanjo duniani ambayo ina seroconvert 100% kwa population. Kama ni population ya watu 10,000, wa fulani wataenda mpaka 100%, wa fulani watakwenda 80%, wa fulani wataenda 50%. Hawa ambao wako 100 watakuwa wamejilindwa zaidi. Sasa si maumbile ya mtu, sio maumbile yangu, ni Mungu alivyokuumba, unavyopokea vitu vyako. Kama ni chakula unakula maziwa ya ng'ombe, mwingine anaharisha anatapika, mwingine anapita ishara, mwingine anaumwaumwa tumbo kidogo, lakini wengi wanakuwa covered. Ndio tunaposema habari za seroconversion. Kama umeseroconvert chini kidogo, maana yake ni kwamba ugonjwa ukija, ishara hautakukuta hauna kabisa, una kitu ambacho utaanzia hapo, hutaingia kwenye mtungi wa oksijeni, hutaenda kwenye kifo, utaumwa siku mbili, utarudi nyumbani kuendelea na shughuli zako. Naomba wale madaktari feki ambao hawajulikani walipo, TUSIHARIBIANE kazi. Niwaombe wananchi kuendelea kusikiliza serikali yao na kujiepusha na habari zisizo rasmi, kwani kumeibuka wasemaji wengi kama nilivyosema, hawajulikani waliko, wamesomea nini haijulikani, wanafanya nini haijulikani, wana uzoefu gani hawajulikani, yani hawajulikani walipo.
Kuna mbinu nyingi ya kuua. Tunasema kwamba kazi kubwa ya mkuu wa dini ni kuongoza waumini wake, sio kuwapotosha waumini wake. Unazungumza maneno ya kuwapotosha waumini na kuleta tarahuki kwenye jamii, hiyo haifai kabisa na isiendelee kufanyika hivyo. Sisi hatutakubali kwamba ujaribu kuwachanganya, yani kwa njia moja nyingine unawatukana waliobobea kwenye fani hiyo, kwamba kamati iliundwa na waliokuwa wamefanya utafiti wao wanaona kwamba kama hawana akili. Saa nyingine naweza nikasema labda wewe ndio huna akili ya science, wewe labda una akili ya kuhubiri peke yako. Kwa hiyo usijaribu kuwatukana wenzako. Vile vile lazima ni wajibu wetu kama tulivyokuwa tunamkubali rais wetu Magufuli, na wewe lazima ukubali na uheshimu rais wetu na kiongozi wa chama ambaye imekulea na kukupatia ubunge. Bila chama ya CCM usingepata ubunge, ujue wazi kabisa. Na sisi wote ambao tumekupigia kura, hatukupigia wewe, tumepigia chama. Sasa usijaribu kujidanganya kwamba watu wamepigia kura wewe. Watu wote tumepigia kura chama.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.